E bwana, kuna vitu vingi ambavyo of course vimezidi kuhappen haswa katika ulimwengu wa kimtandao na direct ukiwa unagusa macelebrity wakubwa zaidi haswa ambao of course kwa this time around wamezidi kuwa na numbers kubwa sana ya watu au followers wao katika mitandao ya kijamii, na hii ndiyo ambayo inaendelea kuwafanya waendelee kuwa active siku hadi siku na kuendelea kufanya jina lao ambalo wako nao lizidi kuwa kubwa zaidi global, na kila kitu ambacho wanakifanya kinazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So hawa bwana wameendelea kupata numbers kubwa sana kutokana na mziki wao ambao of course wamekuwa wakiufanya siku hadi siku, ambao of course chanzo na kitovu cha kila kitu basi ni industry ya Bongo Flava ambayo of course imeweza kuzalisha new talent kwa hawa vijana ambao of course right now tumekuwa tukiwaona kama ni kioo, kwa sababu wamekuwa versatile sana katika ufanyaji wao wa kazi na wamekuwa ni watu wanaonyambulika kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona wanatoka kwenye mziki wa Bongo Flava wanaenda kwenye R&B, R&B wanaenda kwenye mapiano, mapiano na miziki mingine tofauti tofauti, na yote wanakuwa wanafanya katika uwezo wao ambao ni mkubwa zaidi. So si wengine bwana, ni Diamond Platnumz na Zuchu. Nakumbuka right now bwana wameweza kuwa na massive success kubwa sana haswa kwa Diamond Platnumz ambaye of course imeendelea kufanya pia aendelee kuonekana katika namna ya utofauti zaidi haswa katika soko baada tu ya kuweza kupata njia naweza nikasema ya hit yake moja ambayo of course imeweza kupave the way kwa ajili ya hits nyingine kubwa zaidi katika ya soko la nje kwa namna moja nyingine, na hii ni hit ni Komasava, of course imeweza kumpa trip right now, na tumeweza kuona kwamba muda huu yupo zake kipande cha Paris France, akiwa anaendelea kuandaa party yake ambayo inaitwa Komasava Party ya kuweza kuvibe na kuenjoy kwa namna moja au nyingine kipande cha Paris. So hii kitu imeweza kuonyesha kwamba kuna namna ambayo imekuwa tofauti zaidi kuweza kuhakikisha kwamba game ya Bongo Flava wa Tanzania wanaendelea kupata crowd kubwa sana nje ya mipaka ya Tanzania kwa namna moja au nyingine. So siku ya jana ilikuwa ni siku ya fashion huko Paris, na kulikuwa kuna fashion show ambayo inafanyika na Diamond Platnumz aliweza kuonekana akiwa yupo katika maeneo hayo akiwa yupo na meneja wake ambaye anaitwa Sallam SK. So katika maeneo hayo bwana, kuna jambo ambalo liliweza kutokea, na hili jambo of course limeweza kushtusha watu wengi sana, na moja kati ya mtu ambaye limeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana ambaye ni directly basi ni mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, na hii ni baada tu ya hilo tukio kuweza kuonekana likiwa linasambaa sana haswa katika mitandao ya kijamii. Kumbuka right now Diamond Platnumz yupo katika project yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anajaribu kutaka kutengeneza njia ambayo of course inaweza ikasababisha pia game kuweza kuchangamka kwa kiasi kikubwa sana. Na kumbuka siku ya jana pia aliweza kuandika katika Insta story yake, alishare screenshot ya kuweza kuachia magoma mengine mahits mengi sana baada ya mtangazaji wa Wasafi FM, nikiwa namzungumzia bwana Edo Kumwembe, akiwa amemwandikia message katika WhatsApp kwamba bwana, hii ngoma ya Komasava imekuwa ni ngoma ambayo ni hatari sana, inafanya vizuri sana. Je, tunaweza tukapata hit nyingine au ndo ilikuwa ndo hii hii katika game? Na akawaahidi ya kwamba kuna mahits mengi sana ambayo yako stock, ila alikuwa anatafuta sehemu au namna ya kuweza kupenetrate kuweza kuyafikisha, na akashare pia screenshot ya chatting zake Instagram, yeye na Jason Derulo akihitaji kuweza kufanya remix katika hii ngoma. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imeweza kuleta mantiki ambayo ni kubwa sana na kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo game imeweza kukua kwa kiasi kikubwa sana, game ya music. Right now tunaanza kuona international collab ambazo ni kubwa. Ukiangalia numbers za msanii kama Jason Derulo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, ana views, total views katika mtandao wake wa TikTok Takriban bilioni. So hiyo inakupa track ya kuweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo mtu alivyo, lakini pia ana ngoma ambazo alishawahi kuzitoa zinafikisha views bilioni, watu bilioni hapa ameitazama hiyo ngoma. So hii inakupa mantiki ya kuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ana cloud kubwa sana ya watu. So it means kama ana cloud kubwa ya watu, ana jambo kubwa ambalo kama Diamond Platnumz akipata nafasi ya kuweza kushirikiana naye vizuri, basi tutazidi kuondoka na mziki utazidi kuexcel siku hadi siku, na sisi tutaweza kufika zile level ambazo wapo wasanii kama kina Nigeria, wa Nigeria hapa tunazungumzia kina Burna Boy, Wizkid, Davido, Rema, Ayra Starr, Tems ambao of course Asake wameweza kupata trip na kuweza kupata connection, na mwisho wa siku right now wanatoa mangoma mengine ambao ni makubwa zaidi na wasanii ambao ni wakubwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, na ndio kitu ambacho of course tunakuwa tuna wish tuweza kuiona game ikifika huko au ikielevate kufika huko. So kulingana na Diamond Platnumz ni superstar mkubwa. Siku ya fashion huko Paris France bwana, kilichoweza kutokea bwana, kuna watoto wa kike ambao wameonekana kwamba wame lock in kumkubali sana Diamond Platnumz, yani waki appreciate kwa kiasi kikubwa sana kuhitaji kuweza mpaka kuonekana kabisa dalili kwamba anamkubali to the next level. Jua kuna ule shabiki ambaye anakuwa anakukubali tu, afu kuna shabiki ambaye anakukubali hata kimahusiano, ukitaka ni fresh tu, basi ndio hao mashabiki. So hii kitu bwana ni video ambayo imeweza kutrend sana, lakini imeweza kumpa alert kubwa sana mpenzi wake na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu, akiweza kuona kwamba kuenda bana inaweza ikatokea emergency na mwisho wa siku akaweza kumkosa Diamond Platnumz kiutani utani kama hivi. So hii kitu bwana imeweza kumtisha Zuchu kwa kuweza kuona kwamba huu superstar ambao unazidi kuzidi kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz, upepo unakuwa ni mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, huenda basi ukasababisha pia naye mwenyewe akaweza kupoteza ile nyota yake ambayo yuko nao, akapoteza nafasi yake ambayo yuko nayo kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu inaleta mvuto wa tofauti zaidi na kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakiwa na feelings zile ambazo of course sometimes zinasababishaga break up kwa namna moja nyingine, ni kwamba hisia za kimapenzi zikizidi sana zinaongeza wivu na wivu ndio unasababisha bwana mapenzi kuweza ku break up kabla ya time yake, kwa sababu unakuwa unaamini kwamba mwenzangu basi anaweza kaa ananicheat na vitu kama hivyo, lakini kumbe Diamond Platnumz bwana yuko busy kuweza kutafuta soko la nje kwa hasira kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.